Refresh.
It's Fresh Friday on Refresh and we have Mr. Blue.
Basi nipe karatasi niandike hizi habari, habari za maisha game, maisha yote ya safari.
Another Fresh Friday na Mr. Blue. Mambo vipi Byser?
Poa, niambie mama.
Mzima?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unajua Byser, wewe ni moja kati ya wasanii wenye K nyingi.
Ya kweli kabisa.
Mr. Blue, Byser, nyingine Busy, Babylon, Untouchable.
Ndio. Untouchable. Yeah, the keys to the ladies. Nyani mzee, container lenye kutu.
Au sio? Ila nimekuja kugundua kitu kimoja, Byser ni kama vile ime take over sana siku hizi kuliko Mr. Blue. Umegundua hicho kitu?
Yeah, ni kweli, ni kweli Mr. Blue bado ipo, utaisikia sana kwenye matamasha kama vile nitakuwa na perform, basi utasikia jina. Hauwezi kusikia Byser. Utasikia kwenye nyimbo labda, lakini Byser ime take over kwenye kitaa zaidi. Kitaa ya.
Nimefurahi by the way, mwaka 2019 tumeupokea vizuri wadau wa muziki. Umetuzawadia zawadi nzuri sana.
Nashukuru, nashukuru.
Ngoma yako ya Blue ambayo imenikumbusha kitambo sana kwenye ngoma yako ile ya kwanza ya Blue pia.
Nashukuru mama. Kwa nini? Okay. Kwa ya Blue, yes kabisa. Kama walofuatilia history ni kweli uko sahihi.
Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa nini umeamua kuirudia?
Actually sijairudia, ila nilichofanya ni nimekutanisha vitu vyote ili kulikumbusha kwamba Blue ndo imezalisha mambo yote. Maana ukisikia kwenye lyrics utakuta kuna Heri Sami Rajab nambari 1 shule. Huyo ni mwanafunzi ambaye alikuwa anafanya vizuri shuleni lakini akaachaga shule. Lakini huyo ndo Mr. Blue. Pia ukija kuna Mboga Saba pale utakuta aloimba zile nyimbo, kuna Tilalila nimezitaja, huyo pia bado ni Blue. Alafu kuna maisha ya mtaani huko ambayo labda isingeimba angekuwa ni mtu kwenye kabari na wizi, ndio maana nimejaribu kuonesha kule. Pia huyo ni Blue pia kwa upande ambao watu wengine hawajui labda. Yeah, kwa lifestyle ambayo nilitokea, labda mziki ndo umeniokoa. Kwa hiyo nimetaka kusema kwamba Blue ni Blue, yeah.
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 Okay. Beautiful song.
Nashukuru.
Nimeipenda sana. Kwa hivyo Nandy ndo favorite female artist wako Bongo?
Hapana, sijamaanisha hivyo.
Kwa nini Nandy?
Nandy kwa sababu nafikiri ilikuwa ni rahisi kufanya kazi na Nandy kwa sababu kwanza ni mdogo wangu. Nandy anatoka Tabata na mimi Tabata, nimeanza kuona kipaji chake muda mrefu kabla hajakuwa mkubwa. Kwa hiyo nikimwona akiwa mkubwa kwangu najisikia faraja, naona ni vizuri kufanya naye kazi, mtu wa karibu ambaye naye anafanya vizuri. Na pia hata producer ambaye amerekodi hii nyimbo ambaye ni producer Mbezi, yeye ni mmoja wa watu waliochangia kukuza kipaji cha Nandy. Kwa hiyo ile combination yote ipo kifamilia, ndio maana Nandy akahusika pale.
Nani mwingine aside from Nandy ambayo Blue anatamani siku moja aje kufanya naye kazi?
Wapo
Usiseme wote au usiseme wapo. Just feel free kumchagua mmoja ambaye unamkubali.
kiukweli, wote nawakubali, wote nawakubali. Kwa mfano kama Ruby nishai kufanya naye kazi, ila nitafurahi zaidi kama nikifanya kazi na Vanessa.
Yeah. Vanessa Mdee.
Yeah. Yeah.
Refresh.
Tuame huko. Tuzungumzie transformation ya Mr. Blue. Personally, mtu kama mimi nimeanza kusikiliza way back kipindi hicho mdogo kidogo. Yeah, and Mr. Blue wa kipindi kile alikuwa Mr. Blue brother man fulani hivi nini, lakini ulitransform ukaja kuwa mgumu kidogo, gangster kidogo.
Ndio. Ndio.
Nini sababu ya wewe kuamua kutransform from being Mr. Blue yule mpaka sasa hivi umenyoa kipara nini hivyo?
Unajua siku zote kiukweli lazima tuyapokee mabadiliko. Unaelewa eh? Kuna siku moja nilikuwa nimekaa na jamaa mmoja nikamuuliza swali, nikamwambia wakati naanza game yangu nilichoangalia kiukweli, nilichoangalia ni katika game ya Bongo hakukuwa na Brother Many. Tulikuwa tunaona kina Juma Nature wana represent rap cartoon, tukaona kina Inspector pamoja, tukaona TID analeta dance nini, lakini hatukuona msanii kama Ulaya vile kama kina Fabulous nani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilichofanya Sikuwa brother man, lakini nilichofanya ni kupresent ile tuseme ile hiyo style kwa kuiona haipo. Lakini sasa siku zilivyokwenda watu wakaanza kunitafsiri kwa kuniona kwenye TV kwamba bana, Mr Blue ni mtoto wa Kishua, umeelewa? Babake sijui kasoma Uganda, sijui takataka gani, vitu ambavyo hata sijui wala mimi hata shule yenyewe nilikimbiaga. Wakaja wakasema sijui Mr Blue ni bonge la bisho, sijui nini. Kwa hiyo mimi nikiwa nikiulizwa nikawa nawajibu subirini mtaona. Unajua, kwa sababu ukweli unajua uko wazi, unajua.
Now I prove wrong.
Kwa hiyo siku zilivyoenda ndo napokea maswali kama yako kwamba watu wanashangaa kuniona Mr Blue yule yule, mbona how come ananyoa kipara, mbona yuko maskani na masela, mbona nini.
Yeah.
Kwa hiyo nilichofanya ni kuweka ile brand ya Mr Blue, lakini kuact maisha kwa sababu haikuwa ni life yangu, ilishindikana. Kwa hiyo ilipofika muda watu wakaanza kurealize kuona kwamba huyu kumbe ni mgumu, lakini anafanya muziki wa kibrother man.
Tumezungumzia transformation. Tuzungumzie na transformation yako pia kwenye muziki.
Ndio.
Mr. Blue uliwahi kuimba, you know?
Ndio. Ndio.
And kwenye research zangu nilizozifanya nimekuja kugundua baada sasa ya marehemu producer Roy kufariki, Mr.
Ndio. Right, exactly.
Blue ali transform kabisa na kuanza ku stick kwenye ku rap na kuchana na nini, akaachana kabisa na masuala ya kuimba.
Kurap, yeah. Ni kweli. Ni kweli.
Is it because probably ulikuwa Roy ndo alikuwa anakujua vizuri kwenye upande wa kuimba, au wewe mwenyewe huamini, hukuwa na imani na producer mwingine kwenye upande wa kuimba, au ni wewe mwenyewe kujiamini tena kwenye uimbaji? What was the reason?
Kiukweli nilipata show moja Malaysia. Yeah, nilipata show moja Malaysia pale Kuala Lumpur. Nikaenda kuperform na nilivyofika pale watu hawakuapia kivile. Sawa, yani show haikuwa kama tuli expect.
The way you expect.
Yeah. Kwa hiyo nilitoka na yule jamaa ambaye alikuwa ni promoter, tukawa tumetoka baada ya ile show, tuko somewhere tunapata drinks, tunaongea ushauri. Jamaa akaniambia kitu kimoja, aliniambia ukweli, akaniambia Blue, wewe unafikiri kwa nini upo kimya? Kwa nini watu hawaku? Kipindi hiyo nilikuwa nipo kimya kidogo. Nikamwambia sijajua ni kwa nini, nafikiri ni mabadiliko, kwa sababu tukiangalia Lil Bow Wow alikuwa yuko mdogo, baadaye alivyoanza kuwa mkubwa akaanza kupotea kwenye game. Tukaona kina Romeo, Lil Romeo nao hivyo hivyo. Kwa sasa nikawa nahofia na kile kitu, kwa sababu mimi nimeanza nikiwa mtoto, afu nikaanza kukua sana ndevu ni. Sasa nikahofia kukutwa na kitu kama kile. Nikawa napokea ushauri. Kiukweli hiyo ninaongea sasa hapa.
Okay.
Yule jamaa akaniambia, unafikiri zamani naona ulikuwa mdogo, ulikuwa ukiimba zile swag zako mapozi nini zilikuwa zinaenda. Sasa naona kama umeshakuwa, haufikirii kufanya kitu tofauti, labda unaweza ukaonesha watu kipaji chako tofauti na unaweza ukapata kitu kingine labda kikawa kizuri zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo kiukweli nilipotoka kule Malaysia na kurudi Tanzania, kile kitu kilinisumbua sana kichwani na nikajaribu kujua nawezaje kutafuta kitu kingine, ikawa inanisumbua. Ndo nikaanza kubadilika kufanya rap music. Japo kwa sababu nilikuwa naimba lakini lazima ni rap kidogo. Kwa hiyo nilipoanza rap music na Tabasamu nafikiri, yes, ikaona watu wamenipokea vizuri, basi nikasema haina haja tena kurudi nyuma, kama Jay-Z anavyosema, ukitaka album style yangu ya nyuma kasikize album za nyuma.
Tabasamu. Okay.
Yeah.
Refresh.
Muziki wa hip hop ambao you guys mmekuwa mkifanya kwenye era yenu kipindi hicho nyuma, Blue ulikuwa una style yako, Afande Sele let's say ana style yake, Juma Nature alikuwa na style yake, kila mtu alikuwa na style yake, sijui unanielewa, tofauti na sasa hivi.
Nakusikia. Ndio.
Kwa nini unahisi wasanii wengi wa hip hop kwa sasa hivi kama vile wanaigana, yani everybody sounds like somebody, alafu sio tu Bongo, it's worldwide.
Kabisa. Na nataka niseme hivyo, nikasema tatizo hata trap ukiangalia hata wasanii wakubwa wa Marekani kina Snoop tunaona wanawakebehi wadogo wale kwamba wanaigana. Kwa hiyo nafikiri Imekuwa ni janga kwenye rap, kwa sababu unaposema ni janga ni style ya mpito. Lazima wakumbuke marapa kwamba trap imetoka kwenye crunk, inazalishwa kila siku kwa namba, ni beat ya tempo fulani ambayo itapotea, alafu baada ya miaka itarudi kwa jina lingine kwa tempo fulani, lakini hip hop itakuwepo vile vile. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanafanyaga maproducer. Umeelewa? Maproducer ndo wana mchango mkubwa sana katika kubadilisha style ya mwanamuziki. Kwa hiyo kama we rapper unataka kufanya biashara na unatoka sasa hivi, ni lazima utaimba trap. Hata kama ningekuwa mimi wakati natoka nilikuwa naangalia kina Maze, wakina nani wanavyo flow, nikaimba huko.
Trap, yeah.
Sasa hivi Maze utakuta sijui yuko kanisani sikaokoka. Kuna hawa madogo. Kwa hiyo siwezi kusema wanakosea. Ni time imefika ya mziki fulani na mashabiki amini wateja wanataka style fulani.
Especially now that people wanafanya mziki kibiashara zaidi. You know?
Yes, kwa hiyo hakuna tatizo. Japokuwa cha kuwashauri ni wasibweteke kwenye style ya mpito. At least wakati wanatoa biashara pia wajijenge vizuri, hata kama kuna kitu kitatokea.
Yeah, true.
Yeah.
Blue anatumia kilevi gani?
Hilo swali pia lipo kwenye interview.
Funny.
Mi bana, mi nasali, unajua. Mi nasali, lakini kiukweli nisiwe muongo. Sometimes nategemea nikiwa na friends naweza kunywa kidogo nikavuta sigara nikiwa studio. Unajua? Yeah, lakini siwezi kuwa muongo ya.
Nikurudishe nyuma kidogo. Kuna kipindi ambapo Blue ulitajwa kwenye issue za madawa, ulihusishwa na issue za madawa.
Ndio. Sana tena.
Kwa nini? Kwa nini ilikuwa vile?
Kwa sababu ya lifestyle. Unajua kama nilivyokuambia awali, mimi upande wa babangu sio maskini, ni matajiri kabisa.
Wa Sudani.
Lakini hawaamini katika mambo ya sanaa na mambo mengine. Kwa hiyo mimi nimekaa katika upande wa mama ambao ni wa kimaskini. Wakati naanza rap ni lazima nilikuwa nikae na wauni. Yaani wauni ndio walikuwa wanafanya hizo shughuli. Kwa hiyo wale watu ni kweli wengine walikuwa wanatuvuta, wengine wanahusika na mambo, lakini mimi nikaonekana kwa sababu niko pale na mimi natumia. Lakini kiukweli ndio maana kwenye hii Blue nimeelezea kwamba mziki ndo maisha ya hatari, maisha ya shari, piga kabali. Umeelewa? Ndio hayo maisha ambayo watu wakahisi labda huenda Blue anakula madawa, hatumsikii kwenye game, na kipindi cha ukuaji kile na tofauti na album ile. Kwa hiyo ilinipa changamoto pia.
Blue, ushawahi kujutia kwa kutokwenda shule?
Yeah, once nilivyokuwa kuna umri fulani hivi niliendaga show ya kwanza Kampala. Yeah. Kwa hiyo nilivyofika pale, unajua ile brand yangu ilikuwa kidogo kama nilivyokuambia watu walikuwa wanajua mtoto wa kishua, nimesoma kumbe 50 kweusi.
Yeah.
Kwa hiyo kilichotokea katika zile interview kuna baadhi kwa sababu nilikuwa ni safari yangu ya kwanza kwenda Uganda. Kwa hiyo kuna baadhi ya interview nilikuwa napelea kidogo, afu wale Waganda nao watu wanataka sifa, watu wa yai.
Ilikuwa shida kidogo. Yai nyingi.
Kwa hiyo nikapelea kidogo, ikanifanya kidogo na mimi at least nikae na watu ambao wanaweza wakanisaidia. Hata mtu akisema bana naomba maji nimuelewe. Lakini pale nilijutia kidogo kwa sababu shuleni sikuwa mtu ambaye sina akili.
Au sio? You were smart.
Ila nilikuwa smart, lakini watu hawajui kwa nini niliacha shule. Wengine wanajua niliacha shule kwa sababu ya muziki, na naomba niseme hapa leo, mimi sikuacha shule kwa sababu ya muziki.
Na wengi wanajua hivyo.
Mimi nilikuwa naishi maisha ya kimaskini. Baada ya kutoka kwenye muziki ikabidi nisaidie familia yangu.
Yeah.
Sasa nikasome au nisaidie familia yangu ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani kufanya mambo mawili. Kwa hiyo ikabidi niache muziki nikasaidie familia yangu, sababu hata hivyo alikuwa hamna mtu wa kunisomesha, mimi nisaidiwa na serikali
Ilibidi uchague moja. Oh.
kutokana na akili yangu, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo ikabidi nipange nyumba, muda mwingi nipo kwenye shows, karibu siku 40 sijaenda shule, afu yule mwalimu akaanza kuleta mambo yake, nikajikuta nimeacha ile shule, lakini sio kwa dhumuni la kusema kwamba uhuni, hapana.
Hutaki kusoma.
Yeah.
Anyways, sawa, tuame hapo. Mwaka 2013 kuna interview ulifanya. Ukasema moja kati ya, by then, ukasema moja kati ya rappers ambao unawaona kwamba watafika mbali na unawaamini Ni Young Dee.
Yeah, kabisa.
Si ndio?
Nilisema hivyo.
Yes, ulisema ni rapper ambaye unamuona kabisa anaweza akaelekea kuwa legend.
Yes.
Si ndio?
Ndio.
Lakini Young Dee sasa hivi ni moja kati ya rappers ambao muziki wao unatajwa kushuka. Yaani ameshuka kidogo kwenye muziki.
Okay. Ndio.
You know? Unahisi anakosea wapi? Au amekosea wapi?
Kuhusu Young Dee,
Kwanza kabla hujanijibu hivyo, do you still believe kwamba he is the best rapper na
yes, kwa sababu Young Dee mi nimemwamini kabla hajakuwa Young Dee. Nikampeleka kwa Duli, Duli akamsaidia kwenda kwa Lamar na Duli ndo amempa hilo jina Young Dee. Niliamini kabla ya kuongea hiyo interview. Sasa kitu ambacho kimetokea katikati hapa, I don't know, sijui ni tatizo la management ya kwao walikuwa na Mr. T au labda ametaka kubadili, kwa sababu Young Dee yupo katika ukuaji. Kwa hiyo mtu ambaye yupo katika ukuaji, sisi kama kaka zake hatujui nini anataka kuandaa katika maisha yake, lakini tunachokijua na mimi nachokiamini kwamba Young Dee bado ni rapa mkali.
Yeah.
Young Dee ni rapa mkali kabisa, kwa sababu Young Dee kwanza ana akili, ni genius Young Dee. Toka yuko mdogo ananiambia vitu vikubwa. Kwa hiyo kuhusu kushuka kimuziki, siku zote mimi nachoamini kwamba unaweza ukashuka kimuziki kwa sababu za, sio kwamba eti labda kuna kitu umekosea, hapana, sababu za kidunia, za kimaisha, umeelewa, au una program zako hutaki kusikika. Lakini kwa mimi naamini bado Young Dee nafasi anayo na watu wanampenda. Mimi naamini hivyo.
Okay.
Yeah.
Nimekupa Young Dee na Young Killer, moja ufanye naye collabo. It's a must. Uchague mmoja.
Young Killer nishafanya naye collab.
No, yani sasa hivi tuzungumzie sasa hivi.
Sasa hivi Young Killer, Young Dee, Young Dee, Young Killer, wote wadogo zangu bana.
Nakuletea hapa Young Dee na Young Killer. Mmoja. Tuchagulie mmoja.
Nitafanya na Young Dee.
Kwa sababu Young Killer ushafanya naye.
Yeah, nitafanya na Young Dee kwa sababu watu hawajui hata Mbwa Koko Young Dee alitakiwa aingie ndani, lakini kuna baadhi ya vitu tu vilikuwa havijaenda sawa.
Nilijua watatumia hiyo.
Refresh.
Sawa. Well, natambua one of your best rappers ni Fid Q. Uliwahi kuadmit hicho kitu.
Yeah, Fid Q. Yeah, sure.
And ukasema kwamba ingetokea nafasi ukafanya naye kazi ingekuwa vizuri.
Kweli.
Nini kinakwamisha collab yenu?
Hakuna kinachokwamisha, ila hata kuna juzi tulizungumzia hicho kitu cha kufanya mimi kazi na Fid Q. Nafikiri muda haujafika, lakini mi nahitaji kwa sababu kiukweli, yani Ngosha the Don ameinspire watu wengi sana kwenye rap music, yani hiyo iko wazi kabisa, iko wazi kabisa.
Yeah, true. Kabisa.
Kwa hiyo kwa mimi Harry Samir, Mr Blue kufanya kazi na Ngosha kwangu pia ni bless na ni hatua kubwa, kwa sababu ni msanii mkubwa, ni icon wa hip hop. Kwa hiyo mimi napenda, na yeye pia kilichonifurahisha zaidi, hata yeye pia anapenda kufanya kazi na mimi.
True. Yeah. Na wewe.
Kwa hiyo muda tu haujafika.
Who is your favorite female rapper?
Bongo.
Bongo hapa unamkubali.
Bongo namkubali.
Unajua kwenye upande wa
Bongo kiukweli namkubali Rosa Ree.
Rosa Ree.
Yaani Rosa Ree, nilikuwa South Africa wakati na shoot nyimbo yangu na Nandy, nikawa nimekaa somewhere hivi, ikapigwa nyimbo yake, kaimba na msanii wa South Africa.
MT.
Yeah, wale watu wa South Africa wenyewe ya walimkubali, yani ni kwamba sasa unajua nimeona kwa macho yangu, yani naona hivi. Kwa hiyo imeonyesha kwamba sio msanii wa Tanzania peke yake, umeelewa?
She's big.
Kwa hiyo ni msanii mkali kiukweli, mkali, yeah.
Lakini wewe unamkubali kwa nini? Yaani isiyo
Namkubali kwa sababu mkali, afu ana convince yani mataifa mengine.
anajua.
Huo ni ukali huo. Kama sio mkali huwezi convince watu ni mataifa ya mbali huko. Watu kama hao ni wakali, yani lazima ukubali. Kwa hiyo ni ukali wake huo, na pia unajua marapa wa kike tumepungukiwa na marapa wa kike wanaojiamini. Kwa hiyo Rosa Ree namuona kabisa anachosema yeye, the goddess, yani yuko sawa.
Hivi Simba bado ni nickname yako?
Simba si timu hiyo. Mi Yanga bana kiukweli. Mi Yanga.
We Yanga.
Hii Simba ilitokea tu na mambo yakatokea tokea, lakini all in all hakuna Simba.
Lakini
Simba mwenyewe yuko Mikumi hapo. Si wote binadamu tunapendana, tunaishi.
au sio?
Ndugu yangu msanii, mi msanii, Afande Sele msanii, fresh. Na sasa hivi na AK yangu mpya, Nyani Zee. Kwa hiyo usije kusema tena nyani vipi, tabadilisha itakuwa Nyoka refu. Zitaendelea.
Nyani zee.
Yeah.
Kwa nini nyani zee?
Nyani zee kwa sababu yani mpaka yani nyani mpaka azeeke ina maana kakwepa mishale mingi sana. So hiyo nyani wanamuinda sana mishale.
Kweli.
Hiyo mambo ya kisanii. Yeah.
Unahisi kwa nini watu wengi sana uwaga lazima wakuulize kwamba kuhusu tofauti yako na Diamond?
Unajua Watanzania wanapenda matatizo. Si ndio maana wanauliza mambo ya matatizo na Diamond. Kwani usiulize hauna collab mpya na Diamond? Watu wanauliza maswala ya kijingajinga.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku itakuja itaonekana tu. Unajua mnazi ukiota uani haujifichi, hata nyumba ya mbali wanauona ule mnazi ule.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao mmemsaidia, una mchango kwenye career ya Diamond, naweza nikasema. Wewe pamoja na Papa Misifa ni watu ambao mlikuwa mstari wa mbele sana kumsupport kwenye kazi yake, si ndio? Kwa hiyo vipi kwa sasa hivi relationship yenu iko vipi? Ni
Ni nzuri tu. Diamond ana love na mimi na love. Unajua watu hawajui siku zote, sisi mpaka kufika hapa ni bless. Ushaelewa? Alafu mimi ninachoamini katika life, hata Papa Misifa naongeaga naye sometimes kitu ambacho anaongea kwamba ukishasaidia watu usilazimishe wakurudishie. Omba kwa Mungu na yeye amsaidie akasaidie watu wengine. Kama hivyo ameajiri kama kina nyie, ni kitu mimi nafariji kumbe sisi tumemsupport na yeye nyie mkishukuru ile thawabu inaanzia kwa Papa Misifa kwetu sisi. Kwa hiyo bado maisha yanaendelea, umeelewa? Hata mimi kuna watu walinisaidia sijawasiliana nao mpaka leo. Kuna mtu mmoja anaitwa Big German. Big German yule anaimba na kina Fid Q. Yule mimi nilikutana naye Ilala mtaa Arusha, mimi niko mdogo, nikamtolea freestyle ya Blue Blue. Naamka kitandani shuka blue kama utata, akaniambia hiyo itakuwa nyimbo. Na nimeenda nimeikufukua, huyu akaniambia itakuwa nyimbo. Nikaiandika imetunga. Leo mimi naitwa Mr Blue. Lakini ndio leo na mention hapa. Kwa hiyo wabongo waache hayo mambo.
yeah, ya kuhisi kwamba kuna tatizo.
Waache hayo mambo, wasifanye hayo mambo. Maisha yaendelee bana.
Yeah. Unajua hapa kati tunazungumzia issue ya Diamond ukasema you wish watu hata wangekuwa wanauliza vitu vya maana kama kuhusu collab yenu probably na Diamond.
Yaani wasiulize maswali ya matatizo.
Mshawahi kuwaza kufanya collab kwa?
Nishaongea hata naye. Unajua kinachofanya hiyo hivi ni kila mtu anakuwa busy na mambo yake. Lakini mimi naamini kama inatokea tunafanya kazi. Tunafanya kazi. Diamond yeye msanii, umeona bana, mimi msanii sio fundi gereji, yeye sio fundi cherehani, wote kazi yetu moja. Kwa hiyo tukikutana kama tuko pamoja, tuna love, yeye na bless zake, mimi na bless zake, wote tuna imani ya Mungu, tunafanya kazi na Watanzania wataipenda. Umeelewa? Na maisha yanatakiwa yawe hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina ugomvi na Diamond. Alafu kila siku nawaambia watu, siwezi kwanza kuwa na ugomvi na Diamond kwa sababu ukimwona mtu kafanikiwa baada ya wewe kwenye game ni sawa na baba kwenye familia kumezaliwa watoto. Yaani watoto ndo wanakuza familia. Kwa hiyo kwenye game lazima Diamond katoka, katoa Harmonize, ni watoto. Watoto wakina Harmonize watazaa.
Nyingine.
Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni kitu kiko hivyo.
Yeah.
Wabongo yani waache hiyo.
True, nice, nice. Ushawahi kujutia kuoa haraka? Kuoa mapema?
We, siwezi kabisa. Siwezi kujutia kuoa.
Sio kuoa, kuoa mapema.
Sijaoa mapema. Kwani mwanaume anatakiwa aoe na miaka mingapi? Kwa wewe unavyoona. Maana wewe umesoma soma kidogo.
You know why nimekuuliza? Hold up. Nimekuuliza kwa sababu ya career yako. You know, you're an artist, wewe ni msanii.
Yeah.
Sawa, wasanii tunajua wanakutana na changamoto nyingi sana, challenges zinakuwa nyingi sana, especially kija kwenye upande wa wanawake.
Yeah. Yeah. Okay.
Unajua, ndio maana nimekuuliza hujawahi kujutia kuoa mapema?
Ndio. Amna. Mimi unajua nimeanza game toka na miaka 15. Mimi wakati naanza game kwa sijawahi kumwambia msichana nakupenda.
Oh yeah?
Sijui, yani nimekuja baada ya kuwa star naona nakupenda kibao. Umeelewa? Kwa hiyo
Wewe sasa ndo unaambiwa.
mimi ndo naambiwa nakupenda, sio kumwambia mtu nakupenda. Kwa hiyo ilibidi nikae nitafuta kumwambia nakupenda ndo huyu. Maana nimemuoa. Kwa hiyo hakuna kitu kipya.
Vipi kuongeza mwingine? Hamna mpango.
Tafutia bana mama. Tuseme inshallah.
Eh? Wewe mtoto wa Kiislamu.
Tuseme inshallah. Tuseme inshallah bana. Tuseme inshallah.
Au sio? Mr. Blue, mimi nimefurahi sana kuzungumza nawe leo.
Nashukuru sana bana, karibu maskani.
Asante sana.
Pamoja.
Shukran sana.
Respect mama.
Refresh.